Merry Christmas!
Krismasi njema kwa watazamaji wote wa Biblia Pekee.
온리바이블 시청자 여러분, 이맘때가 되면 우리 마음이 따뜻해지고 행복해지는데요.
Msimu huu wa mwaka hutufariji mioyo yetu na kutujaza furaha. Krismasi ni msimu wa kushukuru kwa kuja kwa Yesu Kristo, Mwokozi wa wanadamu wote duniani.
온 인류의 구세주가 되신 예수님께서 감사하며 지키는 절기입니다.
Yesu, mwana wa Mungu, alikuja kuwaokoa wanadamu wote waliofungwa na sheria ya dhambi na mauti.
하나님의 아들이신 예수님께서는 죄와 사망의 법에 매인 모든 인류를 구원하시고자 친히 이 땅에 오셔서 십자가에 못 박혀 돌아가심으로 하나님의 뜻을 다 이루어 드리셨습니다.
Alikuja duniani mwenyewe na kutimiza mapenzi ya Mungu kwa kusulubishwa msalabani. Kuzaliwa kwa Yesu ni utukufu kwa Mungu na baraka kubwa kwa wanadamu wote.
이런 예수님의 탄생은 하나님께의 영광이요 온 인류에게도
Katika Krismasi hii ya furaha, kipindi hiki cha Biblia Pekee kitachunguza maana ya kiroho ya Krismasi.
이렇게 행복한 성탄에 오늘 온리바이블에서는 성탄에 담긴 영적인 의미에 대해 함께 살펴보겠습니다. 마태복음 2장 9절부터 12절.
Mathayo 2:9-12. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia mpaka iliposimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
자리에 머물러 저희가 별을 보고 보자 기뻐하고 기뻐하더니 집에 들어가 아기와 그 모친 마리아에 함께 있는 것을 보고 엎드려 아기께 경배하고 보배합을 열어 황금과 금과 몰약을 제물로 드리니라.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamshujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolewa zawadi, dhahabu, uvumba na manemane.
후에 헤롯에게로 돌아가지 말라 지시하심을 받아 다른 길로 고국에 돌아가니라.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, majusi wakarudi kwenda katika nchi yao kwa njia nyingine. Zaidi ya miaka 2000 iliyopita, Yesu alikuja duniani kwa mpango wa Mungu kutimiza huduma yake kama Mwokozi.
2000여 년 전 예수님께서는 하나님의 섭리 가운데 구세주의 사명을 감당하기 위해 이 땅에 오셨습니다. 마태복음 1장 18절 이하를 보면 예수님은 성령으로 잉태된 하나님의 아들로서 자기 백성을 저희의 죄에서 구원할 자라고 했습니다.
Mathayo 1:18 inatuambia kwamba Yesu aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama mwana wa Mungu alikuja kuwaokoa watu wake kutokana na dhambi zao. Ingawa alikuwa mwana wa Mungu, Yesu alikuja duniani katika umbo la mwanadamu.
이처럼 하나님의 이 땅에 오신 예수님은 하나님의 아들인데도 호화로운 곳에서 태어나신 것이 아니라 보잘것없는 짐승의 우리에서 태어나 구유에 누이셨습니다.
Hakuzaliwa katika fahari, bali kwa unyenyekevu katika zizi na kulazwa horini.
그 이유는 무엇일까요?
Kwa nini?
바로 전도서 3장 18절에
Mhubiri 3:18 inatuambia,
내가 심중에 이르기를 인생의 일에 대하여 하나님이 저희를 시험하시리니 저희로 자기가 짐승보다 다름이 없는 줄을 깨닫게 하려 하심이라 하신 말씀처럼 짐승과 다를 바 없는 사람으로 구원하시기 위함이었습니다.
pia nikafikiri kuhusu wanadamu, Mungu huwajaribu ili wajione kwamba wao ni kama wanyama. Yesu alikuja kuwaokoa wale ambao kwa namna nyingi hawana tofauti na wanyama.
원래 하나님께서는 사람을 하나님의 형상대로 지으시고 영이신 하나님과 교통을 이루며 만물의 영장으로서 모든 생물을 다스리게 하셨습니다.
Hapo mwanzo Mungu aliumba wanadamu kwa mfano wake ili kushirikiana naye ambaye ni roho na kutawala juu ya viumbe vyote. Lakini uasi wa Adam kwa kula kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulisababisha roho ya mwanadamu kufa.
그러나 첫사람 아담의 선악과를 따먹은 사람의 영이 쇠하더니 하나님과 교통을 이루지 못하고 죄 가운데 짐승과 다름없이 저멋대로 살게 되었지요.
Wakiwa wametengwa na Mungu, wanadamu waliishi katika dhambi na wakaongozwa na tamaa kama wanyama.
그러므로 예수님께서 짐승의 먹이를 잡는 그릇인 구유에 누이셨다는 것은 짐승과 다를 바 없는 사람들의 참된 양식, 곧 영의 양식이 되고자 이 땅에 오신 것을 의미합니다.
Yesu kuzaliwa horini, chombo cha kulishia wanyama, inaashiria kwamba alikuja kama chakula cha kweli cha kiroho kurejesha uhai kwa wale waliokuwa wakiishi mbali na Mungu.
요한복음 1장 51절부터 52절에 보면 예수님께서는 나는 하늘로서 내려온 참떡이요 사람이 이 떡을 먹으면 영생하리라.
Yesu alisema katika Yohana 6:51 hadi 55, mimi ni mkate wa uzima ule uliotoka mbinguni, mtu yeyote akiula mkate huu ataishi milele.
나의 등떡은 세상의 생명을 위한 내 살이니라 하시니라.
Mkate huu ni mwili wangu ambao nitautoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
이러므로 유대인들이 서로 다투어 이르되 이 사람이 어찌 우리의 제살을 우리에게 주어 먹게 하겠느냐.
Ndipo Wayahudi wakaanza kuhojiana vikali wakisema, mtu huyu awezaje kutupatia mwili wake tuule?
예수께서 이르시되 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 인자의 살을 먹지 아니하고 인자의 피를 마시지 아니하면 너희 속에 생명이 없느니라.
Hivyo Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, msipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
내 살을 먹고 내 피를 영생을 가졌고 마지막 날에 내가 그를 다시 살리리니 내 살은 참된 양식이요 내 피는 참된 음료라 말씀하셨습니다.
Mtu yeyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kula mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni kuna maanisha kutengeneza mkate wa kiroho kutoka kwa neno la Mungu.
모든 참떡을 먹는다는 것은 하나님 말씀을 영의 양식 삼는 것을 의미합니다.
Kama vile mwili unavyohitaji chakula kwa ajili ya kuishi, roho pia huishi kwa kula mkate wa roho.
사람이 양식을 먹어야 살아갈 수 있듯이 사람의 영도 영의 양식을 먹어야 살 수 있지요. 이처럼 예수님께서는 영육으로 짐승과 다를 바 없게 된 사람을 하나님께서 원하시는 참 자녀로 변화시켜 주시기 위해 친히 영의 양식이 되어 주셨습니다.
Yesu akawa mkate wa uzima ili kuwabadilisha watu waliokuwa hawana tofauti na wanyama kuwa watoto wa kweli wa Mungu. Mtoto Yesu alizaliwa horini ili tuweze kutambua ukweli huu muhimu.
우리의 주는 깨달을 수 있도록 아기 예수님을 구유에 누이신
Mathayo 2 mstari wa kwanza na kuendelea inatuambia jinsi majusi kutoka mashariki walivyofika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
마태복음 2장 1절 이하를 보면 동방으로부터 마주들이 이르되 유대인의 왕으로 난 이가 어디 있으며 그의 별을 보고 경배하러
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshujudia.
그러자 헤롯 왕이 온 예루살렘이 이 소식을 듣고
Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
헤롯 왕은 예루살렘
Herode akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi.
베들레헴으로 보내며
Herode aliwatuma majusi Bethlehemu wakati ule nyota ilipoonekana, na akawaambia wamjulishe mara mtoto atakapopatikana. Hii haikuwa kwa ajili ya kumshujudu Yesu. Herode alitaka kumuua.
경배하고
Majusi walifuata nyota hadi walipofikia palipostahili.
박사들
Walimshujudia na wakatoa zawadi kwake.
말라 그들은
Wakiwa wameonywa na Mungu katika ndoto wasirudi kwa Herode, majusi warudi nchi yao kwa njia nyingine.
육의 받아
Malaika wa Bwana pia alimtokea Yusufu katika ndoto, akamwambia amchukue mtoto pamoja na mama yake na kukimbilia Misri. Mungu anajua kila kitu na anaongoza kila hatua ipasavyo.
예물을
Mungu kuwaita majusi kutoka mashariki kutoa zawadi kwa mtoto Yesu kuna maana ya kiroho. Kwa niaba ya watu wote, majusi waliinama wakamshujudia na wakatoa zawadi tatu za hazina kwa Yesu aliyekuja kuokoa wanadamu. Hazina hizo zilikuwa ni vitu vya thamani kubwa: dhahabu, uvumba na manemane.
를 드렸지요.
Zawadi hizi zina maana gani kiroho? Yesu alirudisha nini baada ya kupokea zawadi tatu hizo?
주셨을까요?
Ya kwanza ilikuwa zawadi ya dhahabu.
황금을 예물로
Dhahabu, moja ya vitu vya thamani zaidi duniani, inaashiria utajiri na mali.
드리는 황금은
Lakini Mathayo 6:21 inatuambia, kwa kuwa hazina yako ipo ndipo utakapokuwa na moyo wako pia. Dhahabu pia inaweza kuashiriwa kama moyo.
볼 수 있지요.
Dhahabu pia inaweza kuashiriwa kama moyo.
창조하셨을 때
Mungu alipowaumba Adamu na Hawa, kila kitu kilikuwa kwa wingi, hawakupungukiwa chochote. Tangu dhambi ya mtu wa kwanza, umaskini na ugumu wa maisha ulitawala maisha ya watu.
고린도후서 8장 9절
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
은혜를 너희가
Kwa maana mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ingawa alikuwa tajiri, kwa ajili yenu alikubali kuwa maskini, ili kwa umaskini wake ninyi mpate kuwa matajiri.
위하여 하려 짐승의 우리에서
Yesu alizaliwa katika zizi na kuishi kwa umaskini ili sisi tuweze kuishi kwa utajiri.
그럼 부의
Yesu alitupatia nini baada ya kupokea zawadi ya dhahabu iliyoashiria utajiri?
바로 죽을 수밖에
Yesu alifungua njia ya wokovu ili yeyote anayemkubali Yesu Kristo licha ya kukusudiwa kufa apate haki ya kuwa mtoto wa Mungu na kuingia mbinguni.
열어주셨습니다.
Zawadi iliyofuata ilikuwa uvumba.
유향을 드렸습니다.
Uvumba hutoa harufu nzuri na kuondoa harufu mbaya.
악취를 제거해
Maana ya kiroho ya kutoa zawadi ya uvumba inaashiria kuondoa uchafu na uovu wenye harufu mbaya mioyoni mwetu na badala yake kuwa na harufu nzuri ya Kristo.
바란다는 의미입니다.
Mathayo 23 mstari wa 27 inatuambia, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Mathayo 15:11 inasema, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kinachotoka kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
얼마나 사람이
Inatoa maelezo ya uchafu na harufu mbaya ya moyo wa mtu. Mungu anatamani mioyo yetu ya ndani itakaswe, isafishwe na iwe nzuri. Yesu ambaye alipokea zawadi ya uvumba aliwakomboa wanadamu kutoka dhambi zote, uchafu na zenye harufu mbaya, na anaendelea kutuongoza kwenye utakaso.
이르도록 인도하고
Zawadi ya mwisho ilikuwa ni manemane ambayo ilitumika kama dawa ya kuua vijidudu au njia za kuhifadhi.
되었으며 즙액은
Uti wa manemane ulitumika kama dawa, manukato na dawa ya kusafisha mdomo katika nyakati za kale, na pia ilitumika kuhifadhi maiti.
예수님께
Kutoa zawadi ya manemane kwa Yesu kiroho kunamaanisha kumpa Yesu imani yetu isiyoharibika na isiyobadilika. Yesu alitoa nini kwa wale wanaoamini kwa jina lake? Yesu alitupa Roho Mtakatifu, akafufua roho zetu zilizokufa na kutupatia mwili wa kiroho usioharibika na unaoishi milele.
몸으로 영생을 얻게 해
Kwa familia yetu ya Biblia pekee, majusi kutoka mashariki walimshujudia Yesu aliyekuja kuokoa wanadamu kwa niaba yetu.
모든 인류를 대표해
Lakini Yesu hakuwa mwokozi kwa watu wote bila masharti.
무조건 만인의 구세주.
Ni wale tu wanaofungua mioyo yao na kumkubali Yesu Kristo ndio wanaopokea haki ya kuwa watoto wa Mungu. Kama vile majusi kutoka mashariki walivyotoa zawadi za dhahabu, uvumba na manemane, tunapaswa pia kuandaa zawadi za thamani kwa Bwana aliyetupatia mbingu ya milele. Natumai mtambue upendo wa Yesu aliyekuja duniani kwa ajili yetu na maana za kiroho katika zawadi hizi tatu. Namkiri atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe imani kwa watu aliowaridhia. Katika Krismasi hii tumtukuze Mungu kwa mioyo yetu yote, nafsi zetu zote na akili zetu zote. Merry Christmas. Wacha niwaombee. Baba Mungu, tunakushukuru ulikuja duniani katika umbo la mwanadamu mnyenyekevu ili kutuokoa kutoka dhambi. Kwa ajili yetu uliishi kwa umaskini na kwa ajili yetu ulipitia mateso ya msalaba. Natoa shukrani zote kwa Baba wa upendo. Naomba tukumbuke daima neema ya Bwana na tuwe Wakristo wenye furaha na waliotakaswa. Kwa kuwa ni Krismasi, tunakushukuru na kulipa upendo wa Bwana na neema ya Mungu kwa kuwa watu waliobarikiwa. Natoa shukrani na utukufu wote kwako katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.